Mbali na furaha walioipata wanayanga dhidi ya Copco katika mechi ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ushindi wa mabao 5-0. Wapenzi mashabiki wa Yanga bila shaka watakuwa na furaha nyingine kadhaa kutokana na mechi hii. Ndiyo, ushindi ni furaha kwao, lakini ni dhahiri kwamba kabla hata ya mechi walishatarajia kwamba watashinda dhidi ya Copco. Copco ni timu ya daraja la chini, wakati Yanga ni mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo. Yanga ni mabingwa wa kombe hili la shirikisho la benki ya CRDB mara tatu mfululizo. Kwa sababu hiyo, kwenye makaratasi ilitazamiwa Yanga watashinda, lakini furaha ya wana Yanga mashabiki wao ni katika maeneo mengi. Mojawapo ni idadi ya mabao waliyoshinda 5-0. Hii inawakumbushia ile furaha waliokuwa nayo mara kadhaa ya 5G, yani ushindi wa mabao 5. Hilo moja, lakini kubwa zaidi kati ya yote ni pamoja na kurejea kwa nyota wao Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwa siku kadhaa alikuwa akikosekana katika mechi za Yanga kutokana na majeraha. Maxi, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anapokuwapo kikosini kwa kocha Sead Ramovic amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Moja ni wakati wanaposhambulia katika mfumo wao wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Maxi hupatikana zaidi katika watatu hawa, yeye akitokea pembeni kulia ama pembeni kushoto, ingawa goli lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, inafahamika. Lakini miongoni mwa msaada mkubwa Maxi Mpia Nzengeli ndani ya kikosi cha Yanga ni pale ambapo Yanga inaposhambulia, lakini pia Yanga inapozuia. Yeye huwa ni kama hana sehemu maalum. Mara nyingine anapatikana eneo la kati, maeneo anayocheza kina Mudathir Abbas, anapocheza Khalid Aucho Doctor, kutoa huduma kama kiungo wa ukabaji, lakini pia hupatikana katika eneo la kiungo wa ushambuliaji kutokea eneo la kati, lakini kwa pembeni kama winga Maxi Mpia Nzengeli yuko vizuri. Wanapozuia wakati mwingine hushuka zaidi na kuwa kama beki mbili, wakati mwingine kama beki tatu. Maxi hupatikana katika eneo kubwa la uwanja. Tanki lake linaonekana liko vizuri la pumzi, kwa sababu mara zote amekuwa ni mpambanaji wa uhakika. Ni tegemeo Maxi Mpia Nzengeli katika kushambulia, katika kuzuia, ingawa yeye ni kiungo wa ushambuliaji. Leo hii alirejea kikosini katika mechi waliocheza dhidi ya Copco na aliingia katika kipindi cha pili, lakini kuingia kwake tu kulileta athari moja kwa moja kwa wapinzani wao Copco ambao walikuwa wakizuia muda mwingi wakitokea chini, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli alifunga bao la tatu wakati Yanga kwenye safari yake ya kufunga mabao 5-0. Katika dakika ya 68 alifunga kwa mkwaju mzuri wa penalty, Panenka style, Panenka penalty, penalty inayopigwa kiufundi sana kwa kasi ndogo lakini kwa akili nyingi. Kipa Joseph Adam wa Copco akienda chini, mpira ukipita juu yake kwa kasi ndogo lakini hawezi kufikia, ukamfanya Maxi Mpia Nzengeli arejee kwa kishindo kwa bao. Lakini hiyo haitoshi. Katika bao lililofungwa na Duke Abuya katika dakika ya 77, Max alihusika tena kwenye bao hili la Duke Abuya. Safari hii kumbuka, lile la penalty alilofunga yeye ni ilitokana na jitihada zake yeye ya kudribble mipira, kupiga chenga ndani ya boksi la wapinzani, kuwashawishi mabeki wa Copco wamfanyie madhambi, na ndicho kilichotokea. Kisha penalty akaifunga yeye kama nilivyotoka kuelezea. Lakini katika bao hili ambalo lilikuwa la nne katika dakika ya 77 limefungwa na Duke Abuya, yeye alishiriki katika ujenzi wake akitoa pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao, ambayo hii pasi saidizi ya bao assist ilitolewa na Nickson Kibabage aliyepiga pinpoint cross. Cross ilienda moja kwa moja kwa mfungaji ambaye ni Duke Abuya, akautumbukiza mpira wavuni kwa kichwa ambao ulimshinda golikipa Joseph Adam wa Copco. Kwa hiyo Max moja kwa moja alihusika mabao mawili kwa kufunga mwenyewe, kusababisha penalti na kufunga, lakini pia kutoa pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya bao. Namna alivyokuwa akipokea mipira, kupiga chenga na kutoa pasi iliwapa moyo kwa kiasi kikubwa mashabiki wa Yanga walikuwapo uwanjani na bila shaka wanaofuatilia kupitia matangazo mubashara ya Azam Media kwamba Max ameanza kurudi yule yule wa mwanzoni mwa msimu. Ikumbukwe wakati akicheza mechi ya 10 Maxi Mpia Nzengeli na kisha baadaye kukosekana uwanjani kutokana na kuumia, Maxi alikuwa amecheza kwa dakika 714. Maxi kwenye eneo la kushambulia alikuwa amepiga mashuti shots, mashuti 10, kati ya hayo 4 yamelenga lango.
Maxi alikuwa amefunga baada ya mechi 10 alizocheza, alikuwa amefunga mabao matatu, lakini pia alikuwa ametoa asisti moja, na hivyo kuchangia mabao manne katika mechi wakati akicheza mechi ya 10. Hapa nazungumzia wakati anacheza mechi yake ya 10 katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu hiyo, kurejea kwa Maxi bila shaka akiendeleza kile alichokionyesha kwa dakika chache uwanjani baada ya kuingia kipindi cha pili dhidi ya Copco, ni dhahiri kwamba Sead Ramovic atakuwa ameongezewa silaha nyingine katika mechi nyingine zinazomkabili Ligi Kuu Tanzania Bara, hili kombe la shirikisho la benki CRDB, kwamba ujio wa Maxi unamuongezea wigo mpana pindi atakapokuwa na wachezaji wake wote katika upangaji wa kikosi. Ikumbukwe mara nyingi kwenye kikosi cha Yanga yeye huwa hakosekani, akiwa na kina Peodoh Pacome Zouzoua, akiwa na Stephane Aziz Ki katika wale watatu wa viungo ushambuliaji, huku nyuma wakiwa na Mudathir Abbas, wakiwa na Khalid Aucho Doctor, mshambuliaji kinara akiwa Prince Mpumelelo Dube, akiwa Clement Mzize Walid, Kennedy Musonda na mpangilio wote ule. Lakini kwa ujumla Maxi amekuja kuongeza kitu katika ile akiba ya wachezaji, tuseme katika orodha ya wachezaji wa kocha Sead Ramovic, kwa sababu eneo hilo pia anakopatikana mchezaji wa mpya Jonathan Ikangalombo, mchezaji kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anakotoka Maxi Mpia Nzengeli. Je, itakuwa vipi mechi za Yanga baada ya kile walichokionyesha katika mechi dhidi ya Copco? Wataendeleza makali haya ya 5G, na hasa baada ya kurejea kwa Maxi Mpia Nzengeli kuongeza makali katika eneo lao la kiungo cha ushambuliaji? Hilo ni swala la kusubiri na kuona. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Mchepuo wake ni lugha ya Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanapohitimu darasa la 7 kwenye mitihani ya taifa hufaulu wote, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yao ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kuona namna gani kijana wako anaweza kajiunga na shule hii yenye kukuhakikishia elimu bora na malezi ya uhakika. Wapigie kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani atajiunga elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kadri ya mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.